Mnamsikia?
To against.
Hebu sikieni huyu mtu.
I'm not doing that. I see the need of doing that thing.
Yeah, there's no need of doing that.
Ni ndio maana niliwaambia wacheni Pesh record.
Why the fuck would I even come there and start being petty because we have a disagreement of opinion?
No,
If she had that money that she's claiming to have, she was supposed to take it in a nice hotel. She was supposed to be showing us the chandeliers, the environment.
Ah, wewe kwamboka kwenda huko.
Si kwenda kwa Steve Nice kukaa nyuma ya flag, acting like they figured it all out just because you want to. Steve Nice
Mnachezea narcissist guys, mtashangaa.
You can see on on this place.
A narcissist is na asikizi. Na by the way, narcissists don't listen to anyone.
Steve Nice mtu mmoja atakaye
They don't listen to anybody.
Atamfukuza nje tukiwa
They are always right.
Try it.
Ah, amefukuza watu wangapi hapo hivyo na hata
Watu wangapi tukiwa wamefukuza kwa ile tukiwa hapa nao? How many people do you Steve chase away every day on a daily basis kwa nyumba yake?
Ati? Okay.
Na daily na si ati tent ni kwa live.
Alafu another thing, Hebu mute niseme kitu hapo kidogo. Kuna kitu nataka kucorrect. Reduce volume kidogo nani. Biggie is saying eti Pesh alimcontact akiwa kwa jela. One thing you people need to understand, Pesh does not have a restraining order against Biggie. Biggie ndio ako na restraining order. Biggie ndio afai kucontact Pesh. I hope mnaelewa the difference. Ni Biggie ndio ako na restraining order. Pesh was not given a restraining order. Kwa hivyo Biggie ndio akicontact Pesh ndio kuna shida. Pesh can text Big Daddy. Kama umwelewi law ni hiyo. Sawa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ya Biggie.
Wacha tu inirambe. Wacha niseme wacha tu inirambe, lakini isiwahi kupatwa ati nikitetea mwanaume mwenye ako violent.
About It's not about Diana and Pesh.
Never.
Fucking, because we are fucking good.
Hizo hata nashangaa. Nashangaa Tish vile kitamramba.
Amesema ile
Diana si rafiki ya Pesh. Yeah, tuongelea specifically whatever is going on. No strings attached. So sielewi kinamrambia wapi ama na nini. Vile itakuwa ikuwe bora kila mtu na opinion tu yake, but mimi siwezi. Yaani nilikuwa nimefurahi vile Biggie alishikwa, siamini ako raia sahi. Arudi tu ndani ama adipotiwe
Nayo. Aseme sikuwa namdinya vizuri. That would be a total lie. Huyu dem nilikuwa namdinya vizuri na before anikam, nilikam after nikam so that she can be sexually satisfied.
Sasa what is this?
Unaona? So tukasemaje one night we just came with this idea. Tukamwambia ai.
Hivyo ndo inaanzanga. Hata watu wanashikangwa na attempted murder wanataka kuua mtu lakini ina fail. So hata kama aliguzwa kidogo ingeenda sana.
Akinianika nimemwanika, nikimwanika amenianika. Aka insist, nilianza kurecord, niko na video yangu nilianza kurecord. Akasema hapana, anataka irekodiwe na simu yake, but mimi nikasema what is the point? The video nita record nikutumie, utarecord nikutumie. We can use my phone. First of all, my phone was clearer than hers. Hapo ndio issue ilianzia.
Can I get the mic next?
Record. I started recording na akakata recording and she started recording na nikakata recording. That was it. Thank you so much. It was our time moment.
Can I?
Not mtu kurekodi mtu kutumia on their weakness time. It was supposed to be like a
Okay, I've been waiting. Can I, Jeffrey, can I, because I've been waiting. Kuki nimegoja.
Huyu ni nani ametokea wapi?
Sijaongea.
Huyu hajaongea ni nani?
No, kidogo Biggie.
Onekani maraya na huko Tombo.
Sijadinywa kwani nitajinywa je nikiwa huku na yako huko?
Sasa kwa nini mnaingilia watu wamedinyana hata wakikamatana?
So wait, I ask my question then you talk.
Hao ni Hao ni mamboro protectors wako pale ku defend na kuprotect Biggie.
Question ya mafi ama mimi hata
Unajua? Unaona, wacheni niwaambie kitu guys.
Ah, huo ndio Shiko.
Vizuri. Oh. Kwa huyo ndo sponsor wa Biggie siku hizi Shiko.
Kuna Wambo, kuna Pesh.
Wamama wajinga.
Yaani Biggie Albino tu ndio Biggie hajakula.
Wacha nimalize. Ngoja please, allow me, hata siongeangi sana.
Biggie Mjaka, Mluya, Mkamba, Mkikuyu.
Because Pesh came live akasema alikuuliza
It has to be from one phone to another phone.
Ah, mi simjui. Ndo nimemuhusu pia.
Anaweza nirecord na simu yake nitumie, ama naweza record na simu yake nitumie. Siwezi mrecord na simu yangu peke yangu. It's a fucking thing that has to be done with one phone and send it to another phone.
Okay, because
If you're all fucking how you gonna record?
You ready?
Unanirecord na kurecord kwa simu.
Because Pesh alikuja akasema aliamka akapata na mrecord
Sasa kweli record na pesa ngapi?
Sinasikia ametoka Germany.
akakuuliza naweza pia mimi kukurekod na simu yako because hata mimi niko nayo, ukasema no.
That was a lie. I told her, no. I told her let's make the video. Na kutumia hiyo video ndio itoe hiyo insecurity.
Lakini wewe unasikiaga na mkundu ama unasikiaga na amekuwa
Hiyo video mpaka iko na uso yangu.
Wewe Jeffrey, mimi sina haja kujibu.
Hiyo video iko na uso yangu. That video has both of our faces.
Okay, fine.
Alisemanga Pringles, but ati it's not a, si hiyo story sahii tunaongelelea.
Okay, I question. Where was Pesh taking a hotel? When she said in life, alifungua live akasema in airport alipeana information ati anakuja kukuvisit.
Aki imagine mimi vitu zingine zinanibo. Hata vitu zingine, comment zingine zinabo. Alisemanga, but it's not about nani hiyo.
When you go to visit someone in airport, you don't give
Alikuwa
Hata akishuka wote ni sawa, but sasa hivi Bigi ndo ameshtakiwa.
details. Ngoja.
Imagine kusema comment zingine pia ni hata Bikeda angekuwa hapo na comment kaa hiyo tu hata kwanza mimi na mute kwa.
I Alisema alikuwa na hoteli in hotel.
Imagine zina bo, mimi nasikia sauti.
But where the Hilton Hotel came in from?
Ai, hapana. Hiyo.
Alisema ako na Hilton Hotel na same time alikuwa anaenda kwa Bigdaddy.
Simwache Bigi aongee na
Kelele.
Hii perepere mingi.
Sijakataa alisema, but hajachukuliwa hatua kuhusu hiyo situation.
So that there was no hotel.
Weka hapa
It's not about that at this moment.
Huyu ni chokora.
Ulikuwa umenilipia.
Ah, ah.
Mavi, unakuja kuuliza question
Jeffrey, mimi wale unatukananga wewe.
Ati wanamtetea juu hawapendi Bigi, let the lady
Wewe, take care of your mouth.
Wachana na hizo mambo zenu za
decide. Si ati juu hatupendi Bigi.
Wewe, take care of your mouth.
Mimi ni
Ah, mimi najua, mimi imagine nitamute hapa watu, sitawadanganya, mta comment hata nitasema mimi sijali.
Take care. Me this time, take care of my mouth. Jeffrey, mimi sina
mzuri mpaka ujiue.
Nilikuwa naweza comment.
Mimi nauliza, I'm talking to Big Daddy.
Sijaamka sasa usiku kuprovokiwa na macomment hazieleweki.
There was a hotel or there was not a hotel?
Unauliza Big Daddy akitoa mmoja.
Ashasema na amejibu, it's enough. And he said,
But if there was a hotel, maybe it was apartment.
Eh, alipiga mpaka wa ambao Bigi si mtu mzuri. Sijakataa kila mtu ni mbaya, hata mimi si mzuri.
No,
Lakini time yako ikifika imefika.
Exhausted. He cannot answer
I will not use the chance of my situation kupatikana ni kudrag in na mashida zako pia
Hata wewe Jeffrey unasumbua, mbona unajibu naongelesha?
I'm answering as his lawyer.
wewe. Take that chance.
Hii ndio
Yeah, it's about Biggie.
Unaongeaje na watu wamevaa kofia kwa kitanda?
Ah, manze mimi bana
Sawa, sawa.
Nakwambia bitch motherfucker wewe, usiniongelesha mimi.
Yaani Zubeida acha kujibu comment kutoka hapo.
Mzee nisikize huko chini. Mimi sasa hapa kupiga kelele. I said one thing I'm still repeating. Mimi na Pesh tulikuwa tunapendana guys.
Wengine hata wenye si hapo inabaki ni wa mute.
We did not fake anything. Nothing about us was a lie. I will say that even to the court of law that I'm supposed to be facing in the few days to come.
Wambo hawezi msu. Bado time yake itafika, bado He, enyewe kweli.
There was never a fabrication or
Nyinyi mjaionanga vile abusive men wanapendanga. Wanajuanga ku sweet talk watu. Maneno matamu matamu wakimika
a dummy to not address Nilibidi
Abusive men are loved by the community. Wanapendwa na wanawake. Like seriously, mimi nijikute nikisupport Biggie.
nimekosa kumpenda kwa That's get over that person.
Ih,
I still have her.
Dimples.
ai, hapana.
I did not just agree
Wacha
Why, community inapenda sana abusive men we kama hujaijua.
with the way she was ya polisi ilikuwa believing
Community.
Unapata Diana, unapata kitu ni kibaya lakini bado mwanamke tu ameshikana naye hata kiasi mpaka kimrambe kabisa tena atoke tena mwingine akuje.
my basic plans to just sit down with her. Let us have a fucking corporate conversation. So
Hapo in love haiendani na kichwa.
Bigi, wacha nikuambie bro, eh. Mi naelewa kenye unasema juu manze, mi nakumbuka ukiniambia vile manze ule mtu umetambua ni Pesh na niliona.
Ai.
Queen, please. That has been the last person I'm muting on my life. Don't drop anybody else. Kama Pesh ameamua kudiffer na mimi, it's okay.
Na mbona atoangi Queen?
Let us differ to differ on opinions. But whatever she said right now, it's between all mimi na yeye na serikali.
Watapanda, wata request. Na sasa wata request, hawata invitiwa.
Lazima tumalizie story ya serikali ndio tukuje tuongee, ndio tujue kama tunataka kuwa with each other. Si hii story ya live, hizi live nawapatia, I'm giving you guys a hiccups of what needs to be said.
Nani amekuuliza? Who have asked you?
I'm giving you guys nawapatia chai, si story ya ukweli. Story ya ukweli tutadili nayo tukifika huko mbele.
Ati Diana, I'm happy.
Judge will decide what goes on after that. But saizi tulisemaje, we are not supposed to be contacting each other because she reported me as a violent man mwenye alikuwa anampiga. Nani anajua hizi vitu?
Haya, mnitumie handout moja moja basi.
Huyu Paps anajua.
Mi ninajua bana. Na manze mi najua kenye Bigi amesema manze ni true.
Upa si mtu mzuri.
The violence between man and a woman US goes a long way. Whether the woman has been beaten, but the only result that determine ni ile injuries zitakuwapo. Kama na 911 ilikuja hapa na ambulance and they didn't even do a dressing kwa hiyo mkono yake mnasema imefura.
Thank you, Periodic.
They didn't even wipe her lips any wipes. Believe me you. The case stands at a place of me and her getting along to clear out, aenda withdraw ama kuje kotini, we all get fined for using government resources in our own fake ways.
Hebu sikia huyu mjinga vile anadanganya.
Doesn't mean that also be
Hebu sikia vile anadanganya guy.
I said No, it doesn't work like that.
Ati nyinyi ati waende wakuwe fined for using government resources. Guy.
The evidence of what she beaten, the 911 came here.
Tap tap the screen guys, at least the host tukiendelea kucheka.
Alikuwa na any injuries that was taken care of? Was there anything that alikuwa na bleed, alikuwa na Hakuna vitu kama hizo. Ni his
So ili ulitaka umpige
Yeah. So according to Biggie, lazima ubleed.
Goes on,
Lazima ubleed ndio ikuwe tumekuwa umepigwa.
Ndio ikuwe ni kupigwa.
Ai jamani, jamani.
Huyu ni kama huyu akitaka kuua mtu Diana akitaka kumuua akose kukufa atasema hakukufa, ilikuwa attempted
Hey,
Yeah, ndio nawaambia hapo the word.
murder.
Use that word. That is the word there that you all need to use. It's not about you people thinking that it will favor you in what he's saying.
Big Daddy, Big Daddy, guys, allow me niulize.
Yeah, ndio hiyo.
Big Daddy, how are you? Big Daddy, Pesh alisema leo kwa live ile alikuwa anaenda ati amelipa hoteli yake for the he paid for 2 weeks, ati she can go there anytime.
Big Daddy.
Na wewe sasa unasema alikuwa amelipa only for 3 days.
Hujasikiza swali yangu na nini?
Sijasikia yote. I heard, I'm just confirming.
Hujanisikiza. Be you've been my friend the longest.
Yes.
Pesh did not book a hotel continuously.
Ati
The first time she booked hotel for 3 nights.
Wali nini? Bidhe walilipia mbakaji pesa bail 90,000, wali raise pesa wakalipia mbakaji huyu.
Because When Mama Eric left, thank you, JP. When Mama Eric left, we partied with her in the
wacha.
Eh, mbakaji mle kijana alibaka mtu akarekod.
hotel for the first night.
Nyinas.
Third, fourth, fifth night, we were in my place because we were like, Pesh wanted to be in a place where she can clean and do the house chaos.
Hao watu ni mamboro protector, si mchezo. Ati juu ni mkamba wao. Hey.
Hotel is different. Nasikiza, the only time we went back to that hotel was when she was going to pick her clothes because she was supposed to be checking out at the third day
Kaili umerequest.
Eh, nimerequest haki.
of the hotel. Na nawaambia kitu moja, I leave those clothes, I leave those places that you can go and get evidence if you guys want to.
Ah, nilikuwa nataka niongee na Diana. Ana make sense.
Tunaweza enda.
Siwezi ongea na hao wajinga.
Kwanza hata hiyo tukiitisha investigation, they will prove, they will bring all those evidence. The second time especially insist tuende kwa hoteli is when me and her we disagreed. Akisema ati, oh, I don't have time for her, and then she started causing chaos.
Hii ni Pesh. Mi Big ashike but Pesh vile angekuwa amesimama na Big angeenda kwa hoteli
I was like, no, me, I'm not avoiding drama. Akaniambia nipeleke kwa
Lakini
ajipange arudi zake.
hiyo place.
Diana, huyu mwanaume anaongea nini hapa? Anaongea nini?
Maliza na 20 minutes.
Amechapana, amechapana. Law ni law.
Called me and texted me. Akaniambia check in o'clock.
Hata sijui tunaongea nini na huyu mtu.
Nikujie. But I'm like, me and you, we are not getting along.
Ana explain nini?
Nikujie nikupeleke wapi?
Eh, umesikia vile na kiatu hoteli shikwa na
Ati
Akabeg, akapologize,
Nike.
ati akafanyiwa, ati akafanyiwa.
akasema ameacha drama.
Ulichapana my friend, ulichapana.
We just nikujie.
Law ni law, mazee uko ndani.
Nikasema prime yangu.
Guys, tap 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 the screen.
Hata sijui
Nikamwendea
Ati the host.
anaongea nini huyu.
kwake nani
Na unajua ujinga yake ni nini?
nikamwendea kwa hoteli nikampeleka kwangu.
Anajiexplain na anaharibu.
That day she had paid for the three nights.
Every moment he's speaking anaharibu more and more and more.
When you cancel a reservation, the hotel has to get their money anyway.
Diana uko wapi?
So she was charged $80 for canceling reservation for 3 nights.
Diana, kuja hapa na law wewe.
So she only paid for the first three nights and the reservation that she canceled for the three nights.
Diana, ameenda wapi Diana?
Diana amepotea.
So you can do the math. Even the first one was for one night.
Line explaining.
Gross $38 yenye alicancel for the last days that alikuwa
Oh, moros, morosi. Ati unafikiria diki yako ndio inakuga hivi.
Kaile
hapa.
Diana, kuja hapa tuongee wewe.
Alipotoka hapa
tuongee tusikie huyu mtu
Tunaongea law.
akaniambia naenda kwa hoteli.
Ama hii shetani itoke hapa.
Alisema kuna mtu anakujia, and that is what brought the issue because she overstayed here.
ama ni kuimba.
If you're telling me you're leaving na umekosana na mimi unaniongelesha
Hmm? Diana.
Mute tunasikia huyu Diana ako ni kama ako busy kazi.
vibaya, Bide, you cannot talk to me in place that I've paid rent.
Sasa mnasikiza huyu mtu anawaambia nonsense, anawaexplainia ati
You cannot disrespect me when using my
Ah, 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 Kaili.
sijui eh?
internet. Nikamwambia fanya hivi, wewe enda nipate umefunga mlango yangu.
Hii, leteni Diana tuongee hii story, tumzime kidogo.
I went to the laundromat, I washed my clothes for 3 hours. When I came here, she was still here. I thought she could maybe have calmed down, amerealize amekosea, aombe msamaha, you know, your story issue.
Yeah.
She was still being rude and aggressive, and I was like, you know what, I can't take it.
Tap tap the screen ati the host. Hata hakuna hata sijatumiwa hata handout na umeshapiga tena story ya Jelewi kaa hapo chini.
No, you know what, just go. Kama mtu anakuja kuja saizi ama nikurushe nje. For me to make that decision that got us to where we are today, it was a series of begging and asking things in a good, proper way that she would not even say right now. But like I said, missing a beef naye because the law will take its course. It does not matter whether she was wrong or I was wrong. The law will decide how the case goes after that. But I just hope and wish hao narudigi kwao wenye ameshinda akiwakosea heshima, wenye wamemdiscuss wrongfully and amediscuss wrongfully, the one that she's thinking she's seeking refuge with right now, because mtu kama Steve Nice has portrayed to be my worst enemy. Kwa hiyo unaona, huwezi enda kwa mtu aanze kudescribe vitu they don't know, anampatia. So now pressure kuna mdomo kuongea kwa Steve Nice. Did Steve Nice ask? Did she tell Steve Nice what she talked about Steve Nice when she was here? Ama tunakujaga tu kuongea that ume beef up na mtu, now that person is your place of peace.
Basi useme kama utakusema.
You can talk about this other person saying the thing that you're saying about them.
Bigi ni mama.
Is it like Mbide, are we that shallow minded that will come and talk about me evil because you're disagreeing with my opinion, but when you agree with something that is disagreeing with my opinion, now they're your angel, they're coming to your rescue? Steve Nice is a heartless motherfucker.
Obviously, he's your enemy and he's enjoying what
He is my enemy. He's enjoying this thing. Now, Pesh needs to use her small brains that he has left for her. Akienda huko kukaa akae huko na amani until arudi Germany because ajue ako na kesi ya kuanza US.
Sasa
And this will cost her, by the way. This will cost her immigration exit and entrance in the US. She doesn't even
And Big Daddy, kwa nini Pesh alikuwa anachukua hoteli when she was coming to visit you?
You're not listening to me.
Did you were you guys
My baby mama was here.
Yeah,
were you guys did you know that she's coming to visit you?
I didn't know that she was coming to visit me. She offered to take a hotel because I was like, if she was coming and my mom was here, I was the one who wanted to pay for the hotel. But because she went ahead of plan, mpaka nikamkasirikia namwambia, "Hey, why the fuck would you pay for hotel na mama Eric ameenda?" Akaniambia, "Oh, siku communicate." Muulize kama nadanganya. Mimi I don't have to lie, by the way. Sitakuja hapa nidanganye nimkosee heshima. Nitasema ukweli. If she stands with the truth, let us speak the truth. Mide, she's coming from a tribe. Call her. Kama kuna namba yake.
I don't,
Because mimi siwezi ongea naye sasa.
I want to apologize to you. I don't like Pesh. I've never spoken to her tangu zile siku alikuwa anadhalilisha watu wakichanga. Mimi I don't talk to Pesh. Ni wa tribe yetu, but I'm sorry. She's not my cup of tea and you can also do whatever you want to do. She's not my friend. Okay? Hata leo
Mide, just listen to this part. It's not what I want to do.
Biggie,
This lady stayed in my house. She knows that I give her the warm welcome ever.
Big Daddy,
Couples argue in one way or another.
Big Daddy.
Just hold on. Just hold on, bro. We disagree to agree on opinions. Unasikia? But the worst thing unaweza fanya mtu hapa US mbithe, mtu amekosana na wewe, this a loud voice that is argued too loud. Kuna that time that we Africans, we get Africans wangapi mmeona mababa zenyu, mamaka akipiga baba yako kofi, babako akipiga mama yako kofi, and there's nothing they could do.
Mara mob.
So many times we've seen our parents exchanging blows, but we understand it's for the basic of their understanding. Let it slide.
But are you normally that person?
Na nyi wanawake mnaingilia Big Daddy sana. I'm tired.
No, me, I'm supporting Big Daddy.
Nyi wanawake hapana, it's too much.
I'm not supporting actually anyone, but I'm supporting Big Daddy. But I'm asking, are you normally that person to hit someone?
Mtafanya huyu mwanaume
Niko na two baby mamas that have provoked me to the core. Have you ever sikiza wakikuja hapa Mama Mary akisema hapa alipigwa kofi?
hao wanawake mnatafuta nini?
It was just a question.
Ulishasikia Mama Mary akikuja hapa akisema amepigwa kofi?
Bigi, siniulize
Walipigwa.
No, I want you to answer the question with the question that you're asking me.
kidogo tu. Bigi,
I have two baby mamas and I've dated Okaro. Did Okaro ever come here and claim that umepiga siku moja?
It was just a question. You don't have to shout to me.
Stop asking wrong question.
Alisema kupiga
Ask legitimate questions.
Alota akajificha kwa kabati.
Alota sasa hivi akasema amepigwa.
Eh,
Mimi nikwambia kitu mara moja before nishuke.
Sema, bro.
Pole kwa matatizo. Hapa sote sisi tutakudanganya tuna nini. Bigi, mlipendana wewe na Pesh.
Na vile wanaume wana pole.
For real mlipendana, hiyo tunaijua. Lakini kitu ambacho sitaki muje mkirudie, nyi mrudiane kwenye mapenzi. Hamwendani,
Na mapenzi nishachoka. Mapenzi kama ameenda kwa Steve Nice kuniongelelea huko, why would I even fucking want to talk to
hamwendani Bigi, hamwendani. Nyi mnapendana lakini hamwendani.
Wewe watu washajifunika blanketi mbili usiwapatie advice.
Wewe kwenda huko wewe mabibi mangapi umeachana nao?
Sema you should say
Hizo maji watu wameshajifunika blanketi wawili does not count.
Si walikuwa wanasema vile wanaendana.
Let me say this, wacha niongezee hiyo
No, no, no.
Sasa hawaendani.
Even last time tulidhani hata rudi na si amerudi.
No, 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 no.
Walikuwa wanaenda you be together.
Hiyo ilikuwa na nani, lakini bwana hawa hawaendani, tuambie ukweli.
Na si alirudi.
Hawaendani. Wanapendana, kupendana wanapendana ni nyege,
Ene Big Daddy umepatiwa custody, we
Nikuulize, Dr. Love,
ni nyege,
support you.
Dr. Love,
Ingekuwa wanapendana
ni nyege tu zinasumbua.
Dr.
wangeendana.
Love, ukiongelea nyege, sasa unasemaje?
Eh.
Ilikuwa 3 PM. 3 PM alikuwa na nyege? Because hii nimesema 3 PM nilikuwa jela, hii message nimeona.
Ndio maana nikamwambia mnapendana, kupendana mnapendana, kupendana mnapendana.
Hebu tembea chini kidogo.
Nakwambia ukweli, hiyo sifichi, mnapendana.
Message za 3 PM zilikuwa jela. Nikiwa jela sikuwa nimetoka jela because nimepata hizi message nikitoka jela.
Hapo ndo sasa amerealize kwamba amefanya makosa.
Mukapatane mpaka karibu na mimi.
Unajua kuanzia
Oh, Samaria anafanya after kwenda kuongea na Steve Nice, Steve Nice anicharaza na anajua Steve Nice and I. Steve Nice is who he is.
It's not about the nice. Mtu amekuitia polisi, that's not your friend. No matter.
Bigi,
Wote wacha niwaambie, mimi ningekuwa Pesh
Yeah, me too.
Nilikuwa nakimbilia, I don't be
Mimi tupigane tu.
hata singe show up kwa social media mpaka siku ya kesi.
maybe I can give her for that.
Ange disappear.
Polisi maybe nilikuwa nimeoverreact.
Na nani kwani ana advice Pesh?
But if you're going to die with my enemy, mtu unajua kama naweza ambia Steve Nice vitu venye huyu ndio ameongelelea Steve Nice, I swear to God, you'd be busy crying, sucking your fucking own dick.
Ama atumie tu akili yake kidogo.
Vile ulikataa
Ukiomba Mungu ukaa.
Big Daddy,
kutoba Daddy,
Achungulie tu social media na sudo.
wacha nikuulize. The time ulikuwa alikuwa anakuitia polisi mkiargue, ulikuwa unajua alikuwa anaenda kwa Steve Nice?
Hai Kongo.
Hakunitia polisi, sikiza mbide nikwambie, wewe na ni diesel. Pesa ilikuwa kwangu na she could not access internet. You cannot even call 911 na internet.
Alisema wewe ndio ulitoa.
No, nilizima internet yangu because I was like, you cannot disrespect me. Umekataa nikupeleke place unataka kwenda, huyu mtu unaita afiki na hutaki kumngoja kwa mlango.
Huyu ni mwanaume ako na utoto.
You cannot sit in my house while you're still insulting me.
Angemwacha hapo, kwani wifi ni nini?
So I told her, hey, kaa huko nje, Ngoja mtu wako akukujie as long as you are not disrespecting.
Jua what happened, what is going on. Huyu mtu,
Amekubalia ni mtu wa nje.
Was
wacha nikwambie kitu, hebu mute kidogo niseme kitu.
Step by step.
Hebu reduce your volume. Do you know what's going on with Big Daddy? Big Daddy ashaongelesha huyo lawyer wake, ashamwambia make sure Pesh ako triggered because that is how they are going to water down the case against her. The triggers now, because the end of the day, what the court needs to discredit Pesh. That is what is going to happen. And for them to discredit her, there has to be evidence. That's what this man is doing, Sahi.
Prove then.
Yeah, so he's trying to bring out, unasikia language yenye anatumia? Eti huyu mwanamke nimemdinya, nilimdinya vizuri mpaka akatosheka. Vitu kama hizo. Do you know those are triggering things, unaona?
Yeah.
And he's very selective in the language that he's using. If you're not careful, keen.
My last question, then I go.
Well, Steve was the last place because Steve needed chai. Steve angeweza kuenda na angeweza kuchukua pesa kama Steve atapeana chai.
Exactly, na wakati akaingia kwa live akamuongelelea
Ndio nasema Pesh kama ni mjanja.
Steve would have not accepted to bring that lady if she was not going to speak on camera.
Okay, my last question, then I go.
Come on. Kwani mlizaliwa jana? You guys don't know how Steve works?
Okay, my last question, then I go. Biggie, in case you need a help, I will help you. Not in a law of America, I'm not in America. If you need a help, I will help you. But I want to ask this, is it true that Pesh alisema venye ulikuwa aggressive mpaka akaenda kujificha nyuma ya nyumba ndio usimugonge
Tafadhali yeye.
That is a fucking lie.
na gari?
Nyumba gani mzee?
Second question, wacha nimalize swali.
Nyumba gani?
Second question is venye ulimwambia ati ulisema wacha niende kwa kitchen alafu nirudi tutajua uta breathe tena.
Yeye ameziandika chini.
That a second question.
That is a fucking lie.
The last question is alienda kwa neighbor aka ring bell na neighbor hakufungua mlango. Is there any one of those two?
There is a lot of evidence against Big Daddy.
The neighbors neighbor wangu anafanya the food program thing.
Kuzima Wi-Fi, Pesh kwenda kwa neighbor, those are all problematic things.
If their cars are not outside,
Akamwambia, atalimwambia atoke, sema alimwambia atoke nje, angoje mtu wake kwa hivyo nje
Even in German tunasema kama gari iko nje hakuna.
Kuelea
Exactly.
na akazima wifi.
kuambia hii Germany hakuna mtu
Yeah.
Maneiba wangu wako na gari mbili.
kwa nje, hauna pesa, unakaa mrefu.
Bibi na bwana wanafanya nini?
Kwani huyu Kaile amesema nini?
Wanafanya hizi by the way, they work in government
So I think alikuanga
Big Daddy, usikilize mara ya Germany
community.
Kaile amesema nini?
Unasikia? Ni wale wanapeana hizi mafood kwa hood. So if their cars are not out there, they're not there.
Guys, unasikia nakula njera.
Yeah. Si upigie mtu umtumie address. Mara nikampatia address. Tumie mtu address akuje.
Hizi mara ya za Germany unapeleka
Udem alikuwa hapa, udem angekujua kwa nyumba yangu. Kama si mdomo yake, I swear to God, we would have not gotten that altercation. He kept on provoking me,
zinakunywa waini ya pilipili moja.
So umerecord.
Sikunywa in by the Jeffrey.
kuniongelesha vibaya. Nikamwambia story ya
Hebu sikieni vile ana admit, amesema eti kama sio mdomo yake hatungekuwa na hizi maneno.
na jina because I don't two phones that were na give this number hotspot I can talk to my
She kept on provoking me. Haki hizi recordings ziko poa.
Nyonga mpaka kabisa.
Hizi recordings pressure
Nikamwambia hii wifi
Ndio namalizia.
anafaa kuchukua.
kurudisha because ni mama Eric alileta mama Eric
Eh? Ati she kept on provoking me.
because she needed to go homework.
Okay, so you were provoked.
Shule anafanya
That is why you put her in that situation, eh?
Imeisha.
Eh, chekesha.
nikamwambia I don't need the wifi because whoever called for the wifi is gone. I need to take it back.
Oh God.
I need to pack those gadgets nirudishe huko na wakacancel the fee na wasicharge mama Eric towards the
Huyu mwanaume alafu ako na utoto. Angekuwa amemuoa tunazimia mtu wifi. Mimi kuna tabia zingine. Huyu mwanaume ni narcissist.
akaanza kuongea ni $50, ni €50. So niambie nitalipa, but I'm like, bitch, did I ask you to pay for it?
Some things are very petty. Ile anafanyanga wasdi.
If you cannot buy your own wifi, kuja hapa.
Alimwanikanga ile siku akijitia ile kidole surely.
Hata kama ya wifi niko kwa nyumba yangu.
Na bado ai ah ah.
Big Daddy drama inamuishia.
Hapo ndio vita ilianzia. Hebu ngoja nipandishe Zamunda, guys. Zamunda anakuwa na brains. Let me bring somebody that has that
Big Daddy, let me ask you, Big Daddy, wacha nikwambie. Big Daddy, mbona I know you say you love Pesh, but I want you to be careful.
Yes.
Pesh alisema leo kwa live akiwa na Steve, alikuwa amekujia revenge na amefanya what she wanted to do.
But me, I came for my watch and I got my watch. So who nani amelose?
Na amesema alikuwa amekujia revenge, ati revenge
Imagine at my watch.
wale watu kulikuwa na Amerika wote mtawaweka jela. She said that today.
Wangu.
So ni watu wangapi wanataka kwenda America jela? You know the system, how the system works here.
Alikuwanga na yeye kitambo tu sahi.
Do you know right now, Mbide, she's involved in this case as much as I am. Of which if she set foot and never come back to this case, haizi rudi hapa US na hii kesi inaendelea.
Kitambo but
Alisema hivyo leo alisema hivyo Steve, hata mkiniambia uongo, that is the truth, that's what she said.
Okay, mwambieni as now as she's leaving America, mwambieni ako kwa legal system ya America and she's never setting
Alisema
But anyway, watu wawili wamejaribia.
foot here.
Pesh kutravel to America itakuwa shida.
Mimi nimejaribia nini? Mimi naishi hapa. Mimi I have an address. Naweza pata kama niko popote.
We cheki, hakuna ati wote wawili
I don't have to hide.
Big, wacha nishuke, you have my number.
wamejaribia. Hakuna ati wote wawili
Mimi sijajaribia anything.
You need me, get me here.
Mimi I'm not running for the law.
ajaribia Bigi mtu wote.
Sikiza bana, wewe sikia, wewe mbwa hii, gazeti takataka ya news.
Bigi anaishi hapa, Bigi anaishi hapa, hakuna ati
Mimi address yangu.
Safari gani ni Mwamerika?
ameharibia wote wawili.
Wote wako na shida. Pesh kutravel
Hold on.
Kwani atashindia
Na koti waliniambiaje? In case of anything, people, that's the reason why watu
Ay, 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 ay.
wana
Acha nishike.
Hey, hey.
where you're going.
Mi nimefurahi vile nafurahia vile anaongea shit.
Akikuja nitamwambia.
Ama nataka niwasomee. Mimi niko na court date. Na court date yangu inamwondoa, she has to be available.
Anakaa kama na kobati hajakunywa kunywa.
I just have to see make any future contact, which I'm okay, I'm a bro.
Pesh kama ni mjanja asiongee na huyo msichana.
Like seriously,
Sijui kama kungekuwa, hebu nitauliza kama watu wanaweza kubaliwa kujoin hii kesi kama amicus curiae.
yes,
Ai, mi bora umepelekwa
If there is an opportunity for anyone to join this case, I'm going to request to join it.
Kotini za US si kama za Germany tunashinda kusoma makaratasi. You just win the case and that's it.
Rudi kwa koti inatupa
I love that.
Mara Big Daddy amekamatwa, tumepata chai jamaa.
Geoffrey, Geoffrey, hii ni address yangu 508 Smithers Avenue. Go Google it. Jina yangu ni Google.
Hii kesi Big anafaa, lakini si watu ni wajinga. Watu wengi wanafaa watokelezee wenye wako na Big anafaa afailiwe charges kadhaa.
Umesikia? Ndio mimi sijui anaenda stories za uongo. This is much more on her mwenye alikuwa anataka kumove hapa US. In fact, saa hizi kama kuna mtu pesa anafaa tafuta ongea na mimi ni mimi, because hii kesi inamuhusu. Na if she ever set foot here with this kind of cases, Pesh, you are in for a big deal.
Yeah,
Period.
Sitaki kushout na watu tafadhali.
Ongea, ongea Zamunda, pole, I'm sorry Zamunda, I'm sorry.
Wacha nikwambie tu point yangu.
Go ahead.
Samoda si atukusauti
So
And I'm glad she put herself in the system. Thank you very much.
this is a quick comment. This is a quick comment.
Ya Big Daddy na Pesh, nani amejika kwa system? Si ni Big Daddy?
Man, do not comment on ongoing
Aki huyu mtu ni mjinga.
Hebu tusikie
litigation.
Huyu mtu ni
za muda.
Umesikia tumesema hapa na hiyo comment can be used against you vibaya sana.
mjinga.
If umesema
Huyu mtu ni mjinga.
Hebu kidogo.
sikusikia exactly, but apparently the umesema na mdomo yako about previous cases of domestic violence. This can be used against you.
No, I told you I've never had any previous case of the domestic violence. The only case I've had, and you've not listened to the you see, that is why you're not a good listener.
Maybe,
Nilikuwa na not showing up in court.
maybe.
I was given a warrant of arrest when I had an accident. I've never, ever in my entire life, otherwise singekuwa bailed out today. In fact, hata sikukuwa bailed out. Nimetoka free of charge.
Ndio moderator ni
Yeah, nilisikiza hiyo.
Kama kuna mtu anakuja hapa adanganya aseme amenitumia pesa ama ameni bail out, that is a motherfucking lie.
No, ulikuwa released on your own
Jerry Jess
Zamunda,
on your own kabisa.
nitakublock.
sijakuwa na any violations, sina any paroles, whatever that I need to offer to officer, sina any charge on my
Jerry nitakublock.
Because wajai press charges, what if they decide to do so?
list. You do, I do. Wewe mwenye anasema I do, nani? Charlie, hebu panda hapa juu niambie I do ni gani?
Queen hebu ni block huyu Jerry Jess.
Charlie, hebu panda juu niambie which allegations do you know that I do have? Because you can look in the system.
Sikiza tunapenda
Charlie, what did I do?
There are records online that you had a domestic violence in Florida in 2024 with
Queen umbwa hii. Wote tunatusiwa.
You are a fucking bitch.
Angela.
Bitch, get the fuck out of here. Wacha kwanza nikupe block ya mkundu. Hizo records zako za 2025 ni wewe ndio ulisema mbwa. Wacha nikupiga block ya mkundu.
Right?
2025 nilikuwa na records za nani na ilikuwa ni not showing up in court. Motherfucking ni wewe.
Mbona imekuuma?
Ghasia takataka ya municipal. Hii ndio nataka mjielewe mnakuja hapa kurukia. In 2025 in Florida, 2022, 2023, 2024 in Florida was not showing up in court. Nilikuwa na speeding ticket. You can Google it and find it. And I went to court and it was cleared. Nilipatiwa fine ya 300 and something dollars and I paid for it.
So regardless of what
Nilipatiwa fine ya not showing up in court for a speeding ticket. Umbwa hii.
tab,
Nilikuwa na domestic charges. Wewe usiseme kuwa lawyer Ghasia, wewe hata hujapanguza mkundu yako. Motherfucking hell.
sikiza Bigi, mi ningekwambia hivi, avoid speaking on
This is my first DV charge. Otherwise ukiwa na mbili tatu, they treat you differently. Motherfucking way.
either way.
You think that after this nakuwa na vita na wanawake? Heri hata niende nini nitafute gay huko downtown mwenye amechange mboro mkundu ni mdinye huko na nimalizane na yeye kama ni nyege zinanisumbua ama ninyongesha ama demote wa TikTok.
Wacha na wacha
Tuwako wengi hapa. Guys, kama nataka kuninyongesha niko na 10,000 cash saa hizi tumalize historia ya ngono.
Iwe kuja Big Daddy kuja
Mnafikiria ngono ni mapenzi ya mwanamke na mwanaume peke yake.
sasa unaona hiyo ni hapo ni poa.
unitoke matako.
So wewe fanya hivi, just going forward, usi comment about that ongoing litigation.
I will comment on anything I want to comment. Zamunda, I have my freedom of expression.
Thank you bro. Don't care about you.
Sijafungiwa mwaka, sijafungiwa miaka ya kuongea.
But it's ongoing litigation.
Sijaikuwa na DMV anywhere.
I'm telling you, Muhesh.
This is the first one. And if there was, I would have not been released without bail.
It's little by little ana spit tu vitu.
They would have forced me to serve my time. They would have forced me to go through that shit. Yenye nilikuwa nayo was a speeding ticket and I paid for it na nilitoka huko.
Tutumeni at me. Yaani hizi ni at me ngapi zimekaa hapo?
Hiyo
Hebu ngoje ikuje.
Nifunge
sijaikuwa na DMV anywhere.
At me 20, yani at me 19.
This is my first one.
Big Daddy mimi mkono wangu ni
Hebu mnitumie at me kila mtu mmoja tuma at me the host, at me moja moja guys.
Unasikia, me I'm just advising you, don't comment too much on
I will comment on anything I want to comment, Zamunda.
Imagine you are not being fair.
Sijapewa, I've not been limited with.
Sasa muda utatupea advice.
Kama Kenya ndio siku hizi watu wanachukua na Ruto, na Ruto anaweza kupiga risasi ya mkundu.
Niaje mpaka hatmi ya mtumi.
Hapa US wana hiyo serikali itaniua. Si wananipeleka jela waseme ulisema huku sema.
At me the host.
Thank you, Charlene, guys.
Sasa mimi nishuke nisikize chai huku chini basi.
Msikuwe hivyo.
Aki Big Daddy, wacha kufungua hiyo rogi.
Thank you.
Laters.
Hey, mi nakufa. Wacha
Chezeni hiyo live goal ya Heart Me.
Funga hiyo trouser. I'm confused.
At nani ako ready we do video call.
Samuda sahii hapa maneno yako Aki Big Daddy confused.
Enda kwa Big Daddy. Enda huku kwa live ya Big ya kupatie thao 10.
Ah, wacha
That's not my daddy. What's wrong with you?
Kuna batu, thank you guys, at me the host.
Mimi nasikia huyu aache wanawake anipende achana.
Mwambie Geoffrey.
I'm just tired.
Thank you.
I don't know what is not happening, but I'm tired.
Alafu na huyu Queen nimekugundua kabisa natusiwa but huoni
Wewe niache, wewe pia wewe niache, wacha Nitakuanza wewe mbwa.
But ya 13, chezeni hizo Heart Me. Chezeni hiyo live goal.
Simlete.
Usinianze.
Meniyote leo.
Aya, wenye mmemaliza manini?
Mimi sijaona
Watetezi wa
Hi, Biggie.
Kama mtu unitetea
Hi, Tokyo. Tokyo, miss you, man. Tokyo. Thank you so much, man, for showing up.
I miss you, man. Ah, I went through a lot today.
Don't worry about it.
Endelea kuweka hizo
It's just a series of moments. Hizo ni vitu wanaume
Ati Tokyo umepitia.
Yeah, I went through a lot because it was in the morning and then I was in transit.
Mimi wacha nikwambie, nimeamka nimesikia.
Queen hata akawa nani update
Okay, wacha nikuulize Big
Mimi nimeamka nimesikia ati Biggie ameingia manze, imenikatia serious.
Thank you, Trish. Thank you so much.
Hadi angusha kila watu, tubaki familia. Tumechoka na watu wa maswali.
But bado chezeni hizo nini
We are tired.
But everybody
Heart Me.
Familia tuongee nini?
is family. Tokyo is family.
Wewe
Is family.
Bado
Unafikiria mimi si familia Biggie?
Tanga huku usituletee, tulikuwa tushafika Hatukuji kwa sababu
Unafikiria mimi si familia Biggie?
So what?
tunakuchukia wewe.
Eh, bana.
Are you talking to me?
Ah, Tokyo.
Queen, tulia bana.
Ni nani?
Acha nirudishe swali yangu niulize, acha nirudishe sura
Winnie, chill. Tokyo was talking. Tokyo to microphone.
Jamani, mimi ni familia yako, usini drop.
Mimi sisemi sijamtaja. Are you talking to me?
Anasema she came for her revenge, she got it. Just
Big Daddy, let me ask you. Let me ask
No, are you talking to me?
Thank you so much, Trish.
Big Daddy, koti imesema you cannot. Sasa unajua of course
No, asante.
Muongelesha.
Niko na familia
About her. I should not talk to her.
Kwa hivyo sasa do you think unaweza ukakuwa tempted kidogo?
No, tempted where I'm Do I look like somebody who can be tempted? I have so many people that talk to me all
Please don't be tempted.
Jamani, mimi ni best ya Winnie.
Jamani, sasa hizi. Umeona mbile hii this was 3 p.m.
Acha nitafute maji.
Yeye siku nimetoka court, hii ni 3 3:03. Look, did I respond to it? Hiyo time nilikuwa nimetoka simu, hiyo ni message zake, zangu ni hizo za green. When was the last time I even responded to her? Look at this. That was my last message to her. When was they? Did I respond to anything? Hizi ametext leo. Before I delete, ajue nishapiga screenshots. Hizo napeleka kotini. She reached out after she messed up the worship. But the Udem amejifuck up more than me. The fact that she was planning on moving down here.
Ati more than me.
Usirespond hata akikutext mara
I do not need to. I don't have to. Nasim block. By that nasim unfollow anywhere. Let her do the dirty job.
Okay, let her talk. Once she's done, she can leave and then we can talk. How about that?
No, she can leave and never come back to the US because if she come back here with all these charges that are waiting for her.
No, I mean, whoever is having because we cannot have a conversation we're fighting.
Eh?
We need to have a conversation.
But kuna
Naingia job kuna baridi yani mpaka hata nimeshangaa yani una
No, I don't mean about Steve and whoever the fucking shit.
We will
I don't give a fuck about Steve right now.
Can't see some light outside.
I'm talking about the people who are here on live. Hatuwezi kuwa tunapigana, we wanna have a conversation. Lakini kila mtu anaongea, tutaongea aje?
Hakuna mtu
Si kila mtu aongee.
We are having a conversation. Nobody's fighting here. Una fight na mtu?
Aya, Tokyo baby, what were you saying when I was away, when I was rudely interrupted by motherfucking shit?
Only interrupt.
Tokyo, you're gonna tell me I'm tired. I'm going to
Hey, yawa. Ah, ah.
Baby, Tokyo baby.
Hii TikTok.
Unasemaje?
Hii TikTok nimerealize kuna uchizi.
Mimi Tokyo, mimi nilikuwa na acha nikwambie, as much as mimi nilikuwa natafuta it was on my own.
Thank you, mamake. Hii TikTok machizi ndio wako rada, alafu mtadhani wako rada ndio wamechizi.
Nilikuwa natafuta kupigia tole pesa. I don't give a fuck about kidogo kidogo nampigia iko
Manze, hii platform. Eh.
Ngoja mbile.
namwenda huko ati
Ah, ah.
Mbile.
amealika.
Niambie.
Sijakosea Pesh. Pesh can come here and testify. I know she won't come here because she had fucked up real big time.
Hizo hatmi ndo mmesema mmalizi.
Maybe kusema ana regret her actions.
Uko na mchezo.
But you know, if there's anybody that have treated her with respect, honor, and dignity, is me.
Whatever happened yesterday was a small misunderstanding. My pride
Ati amemtreat na with respect, honor and dignity. Vile amekuwa akimtusi hapa kwa platform mpaka
Akimdhalilisha mpaka amekuwa akionyesha watu wane Pesh ni amesema flight twice.
Aya. Sikieni vile nina breathe kama punda. Lift inanichelewesha. Nimepanda stairs.
I'm talking to you. Can you just wait? No need to be there.
Hata mimi wanafanya.
Unasikia me there?
Be there, ask him what the end of it.
Oh my God.
Kwani fan wa lift napatana pia mimi lift ni bobo.
What I've seen life. You have any etiquette of conversations. All you want to do is being loud and arrogant for no reason.
Alafu Bigi wewe umemweka mod. Hapa hivi tuna mute ovyo ovyo.
Eh, Pap, mwambie tena.
No, I like her as a person, but does not mean you're being rude to my people. Be that I say and I say this. Free.
I like you as a person na pia umenyonga na yeye.
They will never put me down. TikTok nilijijenga, sikujengwa na mtu.
Yeah.
Kuna watu watakuja hapa kuniongelelea ndio wapate validation. Kuna watu watakuja kunidemean ndio wapate numbers. Mimi nilitoka huko Mbithe. I swear to God, you will talk about me all you want, but mimi nitakuja hapa few minutes ni say my truth. Hata kama niko na watu wangu 200, I'll be done with that conversation.
Kwenda huko kieta.
Has been As much as I'm demeaning that right now, this lady, I was the best person, the best choice that she was move to America with.
Kwenda huko. Imagine. I was the best person.
Amesimama na yeye.
Hivi ndio vile yani Big Daddy is a narcissist. Excellent one. Ati I was the best person for her. I was the best person. Guy, why does he think he was the best person?
Any form of jobs za chini ya maji ya guide where to go to, what to do, where to start from.
Ehe.
I've been their friends. I know they don't know anything. Pesa nataka
Savior wa Pesh ndio huyo.
Stori za Kufanya where things are being done.
Savior wa Pesh.
Wewe.
Unaelewa? Mtu kama mimi, na mimi mpaka nimtafutie job. Anaitwa akuja hapa aseme nimepeleka mpaka kwa best yangu ameona huko, nikamwambia huyu jamaa anaweza kusaidia, umsaidia akuonyeshe njia.
Ati amemtafutia job.
Those are people that most of these
Yeah, mbona ya hizo njia watu wamuonyeshangi?
People atakwambia si apply kazi kwa Amazon. Amazon hauna makaratasi. Apply kazi kwa Amazon na nini? Na karatasi which? Which karatasi you apply kazi Amazon?
Street smart kama wewe na kina Damu.
I told her and she didn't listen to it. She chose the wrong. I wish hata angeenda kwa
Ati si mlisema toki leo.
Angemwambia, you know what?
Unaambia nani?
Cheza chini, wacha historia ishe.
Kina nani walisema?
Vizuri.
Hebu toka hapo.
America kotini ukipata lawyer unaweza kutoka, my friend. It's about your lawyer. So kama wewe ni mfala bado uko hapo unasema
Aje pesa anapiga simu hivyo ovyo ovyo bana, hata kama kuna vitu zimefanyika mtandani hapo hapo mtaani.
Ati how? The men who beat you and tell you to apologize. Imagine they make you feel guilty, alafu geuzia anakwambia babe, wewe ndio umefanya nikupige, sitaki kukupiga, usijue nakupenda. So mtu amekupiga kama umbwa hata akuja. Iu.
Yote anapitia makarao pa Amerika.
Ni
Umeandika nini?
Kabisa.
Si hata mimi nimeitiwa last year nikijaribu kudate dem fulani hapo hivyo.
Hey.
Ah, nimeitiwa nilionyesha makarao akikuja. Uzuri nilikuwa najua kujiongelea, lakini manze hizo ni vitu after mtu amefanya hivyo unapiga block.
Alafu wacheni niulize hii swali, naulize wale watu wako hapa wote, mbona Pesh anapendanga sana mapenzi yake na Bigi kwa nini kwa TikTok kila saa aonyeshane vile anampenda, aonyeshane
Huko ndio napata support yenye watu wampendi, watu wanipendi, they're ganging up together. So when they see that they don't love and they don't love me, that is where the gang begins. Mtu kama Siva ameongelea Siva look down on Pesh. Like Siva ameongelea Pesh, ni vile mimi siongea, mimi sipendangi kuongelesha marafiki zangu vichwa Mbithe.
Sijaelewa ni nani huwa anasema ilikuwa wakati ama hata sijamuelewa.
None of my friends have ever liked Pesh. They're like, why would you choose a woman from Germany? They don't have etiquette, hawana class. They behave like
Obviously.
Sasa Bigi, wewe ndio uko na class.
They be saying all those things. But you know, mimi as a person,
Chome.
Sasa imagine hao watu hawana mambo ya maklasi na nini, alafu Bigi amekama hapa hivi anapenda huyu dem, anafaa hata ku appreciate Bigi, akome Bigi bana.
Mimi mnanijua like
Imagine Bigi anakuwa na mtu kama Aluoch, of all the people, a lady with integrity. Amekuwa kama
with integrity, with class,
Manze.
Smart, Baba Lydia, she has class, anaongea ni mtu mpole. Alafu anakuta hapa kukuwa na mtu mwingine hata eleweki and she wants to all the time.
Eh, bana. Hey.
Mimi kitu nimesema ni moja and I repeat my same sentiment. If at all Pesh was using her brain, The last person kuenda kwake ni Steve Nice, which I know ako huko live saizi anataka ku thrive with my name. But I will tell her one thing. If she doesn't show up in that court date, she will be fucked up. Her moving to the US will be the biggest thing because mimi nitaenda kwa court na niseme nini? She was using me to move down here. I can even call immigration na nimtumie kwa Steve saizi. I can do that. Don't I have that power or not? Do I or do I not have that power?
Uko hapa hivi, wewe ni mwenyeji, unaweza fanya bana.
Naweza fanya ama naweza kosa kufanya. Guys, tell me, can I call or not call? I can call and say she was here kunitumia kukuja to the US. Don't you guys think I want to be, if I want to be petty as you go, si nimekuwa petty saa hizi?
Sasa mnamsikia?
Endeni mumwambie against.
But mi najua Biggie wewe si petty, lakini akiwa
Hebu sikieni huyu mtu.
She doesn't even see the need of doing that thing.
Yeah, there's no need of doing that.
Ni ndio maana niliwaambia wacheni Pesh record.
Why the fuck would I even come there and start being petty because we have a disagreement of opinion?
No.
If she had that mind that she's claiming to have, she was supposed to check in a nice hotel. She was supposed to be showing us the chandeliers, the environment.
Ah, we kwamboka kwenda huko.
Si kwenda kwa Steve Nice kukaa nyuma ya flag, acting like they figured it all out just because you want to. Steve Nice lives here.
Mnachezea narcissist guys, mtashangaa.
You can see
A narcissist is
The players victim
on this plate.
na asikizi
wanajifanya mavictim.
Hiyo sio lazima nimefanya about this.
na by the way, narcissists don't listen to anyone.
Na Steve Nice mtu mmoja atakaye ngori na serikali atamtoka, atamfukuza nje tukiwa hapa kwa leo.
They don't listen to anybody. They are always right.
Try it.
Ah, amefukuza watu wangapi hapo hivyo na hata siku
Watu wangapi sio wamefukuza kwa ile tukiwa hapa nao? How many people do you think Steve chase away every day on a daily basis kwa nyumba yake?
Ati? Okay.
Na daily na si ati nyuma ya tent ni kwa live.
Alafu another thing, hebu mute niseme kitu hapo kidogo.
Mimi nataka viatu hapo, nataka kwa
Kuna kitu nataka kucorrect. Reduce volume kidogo nani. Biggie is saying eti Pesh alimcontact akiwa kwa jela. One thing you people need to understand, Pesh does not have a restraining order against Biggie. Biggie ndio ako na restraining order. Biggie ndio afai kucontact Pesh.
Mimi ndo
I hope mnaelewa the difference. Ni Biggie ndio ako na restraining order. Pesh was not given a restraining order. Kwa hivyo Biggie ndiye akicontact Pesh ndio kuna shida. Pesh can text Big Daddy. Kama umwelewi law ni hiyo. Sawa. So unajua huyu mtu ni mjinga, hata elewi anything. Ati anasema eti watachajiwa wote, ati wapatiwe fine kwa kutumia pesa ya koti. What the heck? He is an idiot. Hebu ninataka kuangalia. Somebody told me that you can join a case if you are an interested party.
Anaweza kuwa petty.
Did you TikTokers know that you can join case ya Big Daddy as amicus curiae? Are you guys aware? Now you know.
Atakaa aje sasa?
So wacha nitawaletea hiyo kitu hapa muone. Kwa hivyo kama mtu ako na interest na ako na kitu ya kusema kuhusu Big Daddy to the court yenye inaweza kusaidia kumfunga, you can actually do it. Yes. Ngojeni nitawaonyesha hiyo kitu.
Huyo mwanamke na
Why my question too, why was Pesh be contacting Big? Yeah, she could have contacted him after he was arrested.
and in the beginning of
I don't know why she was contacting. Maybe alikuwa anamcontact kumuuliza vitu zake anataka kutoa kwa nyumba pale ameweka kitu kama hiyo. It's very possible.
A long time.
They cannot stand for a long time. You think OCD
Cannot stand for a long time.
how long?
Maybe alikuwa anamuuliza kitu yake yenye alikuwa haja nini.
Kwenda China China, lakini
Ati Zubeida, you have a mall here. Wewe umechosha watu. Malls wacha wakue tu a million times. Tumechoka na manini na nini.
They can't even stand.
Tumechoka na stori za mall. Wacha mall zikae tu.
Mall gani? Ati bado you have a mall here na nimeenda. Kwani ukikuja ulikuwa umeambia nani?
Jameni. Yeah. Mall, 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 mall.
Yeah?
Mall ni wewe.
Watu wako tu fani.
Anaona.
Kila mtu ulikuja ukiambia nani unakuja hapa?
Hey, tumechoka. Ai, umekuja kwa platform ati uko na mall.
Yeah.
Hizo ni nini?
Alikuja hapa alikuwa ameniambia anakuja.
Hiyo kucho.
Wewe vile tu ulikuja enda zako usitusumbue.
Mwandikia court case imepeana. Probably atatumiwa kwa nini kwa email because hana address. Tell her to show up on that court date. Kama ni pesa tumtambue.
Mimi wacha niwaambie hapa hivi mimi nimezoeana na gava, nimeserve hapo hivyo ai, kwanza wacha niwaambie Bigi hapa hivi anajua Kenya mpitia.
Sasa anamtishia asishow hapa maini nini? Chipeni Pesh tumtambue, mumtambue ndio.
Hawa watu wachache huko hivyo hata wajaingia jela manze, hakuna vitu watu waambia.
Sha leo kila mtu ni mkali.
Hakuna vitu wanajua mazee. Hakuna vitu wanajua.
Hakuna vitu wanajua bana.
Hii ni wiki ya kulipa bill, sote wamekasirika, alafu unakuja kutuambia timul.
Na ndio sikwambia watu hapa bro, that's what I tell people.
Enda sana.
Most people that claim to be in this country, they've never dealt with the system.
Hawajadeal na system.
Ni wale watu wamekuwa hapa because walipata favorism from their people, from their families and They have never set foot kwa those courts of law.
Mahali tu, yeah.
They don't even know how the system works. Ni mtu anakuja hapa na speculations and articulations that makes no fucking sense.
Kama yeye tu.
Ala, kama yeye.
Unasikia?
Tutadeal nazo hata manze mtu mwingine akikuambia tu unashindwa huyo anasema
Unashindwa huyu anasema nini? Unasikia mpaka mimi nachoka akili. Ule alikuwa amenishtaki.
Unachoka akili.
What was the intentions of asking me being mbona nina kwa Steve kama kuna pesa singeenda kwa hoteli? Anaenda kufanya nini kwa Steve? Kama si mind games anacheza.
Hapana, kwa sababu Steve alikuwa anataka ikuwe hivyo ndio wakuwekea chai attention irudi kwao.
Sijui anajua Mimi ni chegano naweza nikaa Steve kwa sababu niko jela. Pesa nani?
Steve is a manipulator, period.
Bide nimetoka jela leo, nimetoka jela leo. What manipulation will you bring on me? Me, I can pull the numbers all the fucking time. Hata nikuje na sudo hapa na pull numbers still. They can't. They can't stand me because I'm the real OG. How they cannot stand the truth?
Ndio hivyo bana, vile inafaa waambie bana Biggie.
They cannot stand the truth. And I tell Pesh she's digging more of her grave than the reality that she wants to live in. Ukishapatiwa court date mazee na utoke kwa hii nchi, I swear to God, by the time she's leaving this country, ataambiwa uko na court date, either you show up or not show up and represent, send somebody to represent you. Atapata wapi the attorney defendant and she does not live in this soil. Ana any permanent address.
Guys, lakini kila mkiambia kumuuliza Big Daddy alisema akuje. We all know that love is a very complicated word.
Back love. What is talking about love here? We're talking about facts.
Mapenzi iko na vitu mingi. Sasa walikuwa wanapendana, vitu zikato hapa, si ati Pesh peke yake kuitia Big Daddy polisi. Every day wanawake wapa wanaitia mabwana, hata bwanako mmeoana for the longest time unamwitia polisi, unaona? So
But ukita polisi, be ready to face the consequences of the action of that thing because you have to be there. You have to explain shit that happened.
Alafu sisi exactly, alafu sisi ni wanaume lazima tu address.
Lazima tu address. Wewe kama demu utakujaja ku address nini? Utaadressaje mtu mwenye anaishi kwa nchi yenye hauishi na yeye? Nimesema kitu ninasema.
alafu the worst thing mi nasema hivi, kuitia mtu kuitia wanaume wa rangi, people of color, mwanaume mweusi kumwitia polisi hapa Amerika sio vizuri.
Lakini hii ni maneno gani hii? Sijauliza, sijauliza kwa uongo, sijauliza kwa ubaya.
Mi nimeona vitu mingi sana watu wanafanya sio vizuri.
Ala. So mwanaume wa rangi ya kupige ndio usiitie poli. Hey, Nyasaye wora.
Sio unatuitia huku hivi
Because kitu moja imenibamba ni she thinks that she cannot be inaitwaje ile mtu kutolewa kwa kanti yake inaitwaje? How do you say that? Kutolewa kwa nchi nyingine inaitwaje?
Cash bill. Ama si cash bill.
Deportation.
No deportation. No. This jab jab thing. Like when you have a law, legal law that is serious in another country, and that country is cool with the other country, they don't deport you. They force you to attend that court session.
Ni extradite.
Extradite. She doesn't even know that she can be forced to be extradited to the US to answer for that court. Na yeye ndo atalipia, it will be her taxpayers' money paying for it from her point, from where she is to where she wants to be. Whether she wants it or not. It's not a question of unataka ama unataka. Utaletwa. They will bring you. The US will do it. You will be extradited ukuje utestify kwa hiyo kesi na urudishwe home.
Yeah, Hata ukifanya dhambi hapa America, ukiwa some of the countries have signed that waiver with America.
Na hiyo kesi
Hata ukifanya kitu hapa ukienda kujificha Kenya utarudishwa hapa
Utarudishwa. Kwanza sasa hivi huyu dem anajifanya sijui ako US, ako US.
utarudishwa hapa kutibu.
Saizi US is the worst place for her because Germany na US they in jeopardy because of hizi vita zinaendelea.
Yes.
Germany will choose other ways ika cancel US. She's no longer safe in this country kuja hapa kujipiga kifua.
Unless atoke Germany, but hizo macountry zingine tunajua hakuna extradition, but unless akayo country manze anaweza rudishwa real quick.
She doesn't know it. Amebibiwa akili na ujinga mingi na mimi nitamwambia, mimi nitamcharaza na ukweli. If she bring that fight to my doorstep, I swear to God, I'll give her nothing but the real fight. As for now, nitamwambia jitayarishe, akwebu kuja hiyo story ya kotini. Na Steve, please get her a good lawyer because najua uko na pesa, you want to waste your money on good lawyers. Prepare some 6, 7, 10 grand on a good lawyer to be able to do that shit so that we can fight in the court of law. Let the court decide. Na usisahau pia umenidibin Steve, niko na video zako ukisema niko na ukimwi and all that stuff. All that will be brought up.
Sasa wacheni niwaambie kitu.
See? So if you're feeling that you are free from where you are, it's gonna work, bro. I'm waiting for your ass. Me, I was waiting for you. This one more time. Ukuje urukie kwa mkundu yangu. Mbona historia ama
Acha niingie nijifiche. Wacheni nijifiche niongee. Wacheni nijifiche. This is what I think. Listen, guys.
Kila mtu
Nani Zubeda ako hapa?
Eh, mbona
Zubeda, hebu reduce volume kidogo nimwambie kitu. Wacheni niwaambie, for watu wenye wako America, to the women that are in America, you can actually join to be a witness in Pesh, kwa kesi ya Pesh. If you have anything tangible to prove that Big Daddy has been having a pattern of abuse, this is your opportunity. All you need to do is to call the court in Renton and then they are going to ask information na uambie what you can produce. I think this man, Pesh peke yake hawezi kumstop. Huyu mtu lazima tumstop together as women. He's crazy, he's nuts, and if he continues like this, he's going to harm other women. Siwadanganyi. Mimi, I am all in for it. Nimesema Big Daddy is sick in his head. Ako sick in his head and he's going to continue. Na akiendelea hivi, kuna mwanamke mwenye atakufa kwa mkono ya huyu mjinga. Eti anasema sijui eti Pesh anaweza kuwa deported sijui nini. What the heck? Like seriously, haieleweki vitu zenye huyu mwana ati Bide anasema eti mwanaume mweusi kumshtaki mwanaume mweusi ni shida. Let me tell you, hizi ma blackmailing zenye wanaume wanakuja kuambia hapa eti kuwashtaki ni shida, ndio maana a lot of black women wanakufa because we protect men when you are abusive. See, that's why Big Daddy exists today, because a lot of women have been protecting him. Unaona, hizi ni vitu zenye we are not supposed to entertain. We shouldn't entertain this violence that Big Daddy has. But one thing I like today, and I'm hoping, nimesema, Pesh, kama uko na masikio usikize. Don't respond to Big Daddy. Don't even show up on social media until the day ya koti. But record these things and give them to your attorney. That is what I can tell you.
Not for any reasonable.
Ngwa live. Chekesha.
Yeah, Sarah, true. Yeah, vow without marriage. What? No marriage, hakuna.
Bigi ulimwekelea pillow ati kwa uso. Hiyo ni kitu alisema pia.
Whatever you said, you can say anything. But the proof is it the jewelry able to speak on your behalf and prove whatever you're saying, or is just your word against the jewelry? So you can say anything here.
Wewe nani anafana snow? Geoffrey, snow.
Si umuulize mtu anasema bana, tupandishe watu wengine wanataka kupanda.
It's okay.
Wakati nimechoka hivi.
Sijui ana hema, sijui anakoroma.
Kari mgani kari the Rose and Kabichi.
Yes.
Okay.
Ndo amepanda
Amelala, ni kali request akalala.
Zubeida, Zubeida,
Yes.
Unang'orota.
Umesikia niking'orota? Acha nicheke, hebu tuendelee. Umesikia niking'orota? Unasema kung'orota nilikuwa hata naota.
Ongea tu zile vitu shallow shallow.
Watu wengi wanaongea vitu zenye hawajui. That is the thing I like about this whole thing. So most of you are speaking on without experience. Me, I'm speaking with experience and I know what I can say.
Nilikuwa nimeanza kuota dama, nimejifunika ubaya, position niweka
Mimi naongelea kitu najua.
ni ya kufanya nilale.
Pesa ameenda kuseek validation because alinyima validation kwa Big Daddy. Now she wants to thrive with somebody that I was beefing with. Where Steve Nice of all the places? Pesha ame criticize Steve Nice. He has talked about Steve Nice so badly. Mbona kwenda kulipa kotini kama alikuwa na hiyo pesa? If you want to know she's broke. She doesn't have the balance that is going on.
Amesema ati ako live, amesema alidislocate mkono.
Which mkono alidisconnect? Yule ana dance hivi alidisconnect mkono. Kweli bana dance. Ama mjuagi jewelry takes every situation and everything that you're doing internet wise very professional.
Hamjuagi vitu kama hizo. Hamjuagi serikali inaangalia vitu. Ama you really think that the social media is only for you? And then ujinga kona bado anatumia my name on social media, which is still making her look as weak as she can.
Hebu sikia. Huyu mtu anasema jury ina check Pesh lakini yeye achekiwi, si ndio?
The fact that she reached out to you after all
She didn't reach out to me. She tried to text me to make me feel guilty of my actions. That is fucking crazy.
Wanasema hizo text ati ni za before sijui.
Sasa ni before simuonyesha time jamani.
3 p.m. today.
Niwaonyesha tena ama sionyesha tena?
Si ameonyesha.
Hizi text ni za 3 p.m. 3 p.m. bado nilikuwa jela, guys, in the US. Nilikuwa nafanya clearance ya kutolewa jela. Hizi mbili, hii ya "Why did you beat me so hard?" That was when? What was that?
Sasa nakuulizaje hivyo na polisi
Kwani aelewi mbebe kiasi, kwani aelewi kizungu juu hata kwa Zoom tulisikia you guys should not have any contact.
That is what I'm saying. Hata najiuliza kwani usi mwenye ameenda kwake si not even educator amwambie saizi you need to cut communication with this guy because umemsue. If you sue somebody, you don't have to be in communication with them. I mean, that's a common sense thing. Ukikata communication na mtu, ukisue somebody over something, you don't need to communicate with them until that issue is cleared months afterwards.
Hebu nikuulize, hiyo text imeandika eti "Why did you hit me so hard?"
You know what's confusing?
Hivyo ndio Pesh alimwandikia ati why did you hit me so hard, hata hakuendeleshea.
Leo ama jana?
It's not to influence
Ni leo ama jana?
Hiyo 3 anasema 3 AM US time.
Stupidity that people are born with. This lady, we didn't have any altercation.
Hiyo ni jana
I just asked her to leave because she was Why the fuck would she not enter?
because sahii hatujafika 3 am huku.
You claim you have money. Why is she hopping from my friend place? Hey baby. Uko wapi?
Baby tena.
Guys, mimi
Kuki nauliza
aya,
Kuna mabebi.
ni saa ngapi, Sharin?
Nakuja.
Huyu bigdaddy wetu huyu.
Kwani sikuchukua?
Okay. No, ndo ile unaambiwa tell me one of your
No, huyo si huyu analeta issue. Huyu ni ule nakumbuka Amy. Amy has been my baby girl. I mean baby baby.
Ah, na Biggie by the ngoja nikwambie, nimesikia Wambo na mimba. Congratulations.
Wambo ana mimba. Si ndio huyo ambao ndio Amy.
Oh.
Oh, ni
Meko Wambo baby. Wambo is a nice chick. Like Wambo alikuwa anakaa hapa. Mimi nilikuwa hapa na Wambo. Wambo anapika, anaosha vyombo, anaosha manguo. Mimi nakuja hapa napata mazee hot meal and all that stuff. Like I kind of liked Wambo from some reason. See out of any context. Wambo is just nice to me. Imagine coming home to a hot meal. The house is clean. The other person unakuja kwake ana complain, "Oh, hujanipeleka out. Oh, hatujafanya ABCD." I'm like, do I look like I'm mimi ni maid wako? Huko kwa situ I bet on you huko kwa situ hizi la sasa ni kimoja.
Unampikisha, unamfanya na serve like ulikuwa unamfanya mbochi.
That's what I was telling you guys. Having mindsets and having the mind, those are totally
Mbona unahema hivyo pembeni? Are you okay?
I'm okay. Do I look not okay to you? Okay, mimi niko sawa by the way. Mimi nimetoka jela, hata nimetoka nini za jela saizi niko nikuonyeshe.
No, ulikuwa unahema huko pembeni.
Unajua nini?
I thought maybe you're not okay.
No, niko poa. Hizi ndio process za jela. Hakuna kitu mtu anakuja aseme nyuma yake. Nimeakizana yenye iko.
Na walikugaia hizo dawa,
Steve ako na tabia mbaya sana. Kila kitu anataka Atie kila mtu chai.
Walikugaia madawa yako.
Sipendi hicho kimtu yani kili I hate.
Najua Kuki, najua, lakini mbona Steve ako hivi?
Steve is like that because Steve is a weakling. Steve Jojo, they're weak souls. They can't.
And that's a very weak ideology.
Kila time yeye anataka kutia watu na hizo mashrab zake.
That's a very weak ideology to gang up over someone au umegombana na
That is what they do.
Hey, mi wacha niwaambie bana.
mtu wako.
Hey, manze Biggie anakuanga mtu true serious.
Ah,
Ana waseme nini bana?
Yuko true. Mimi nashinda na conscience. Conscience yangu ndio haiwezi stand. Only weak people will gang up to bring somebody down. Any reasonable person will not stand it. Mtu kama Jojo has no chemistry. Jojo ali
Alikuwa anaambia Pesh anajaribu saa zingine hataki kuongea, anamwambia funguka client, ama niseme najua zote.
What did she say? Na iko na news yake kwa simu yangu. Mimi na yeye tulishare tablet yenye iko na same thing.
Hiki usijaribu kushare notes tafadhali.
Aezi. Aezi.
Huku ni vile niko na heshima na watu wengi. Those crew, the reason why they could not stand me because mimi I speak my mind. As much as nili disagree na kina Kenny, ngoja nikwambie. Nili disagree na kina Kenny because Kenny did not like them.
When KB realized wali fuck up now,
Steve hakuchukua Pesh kwa sababu anataka kumwokoa.
Exactly, not because I'm like,
Ndio wakapike chai.
but on chai, they want to cook tea from things that are not even making sense.
Wewe Steve.
But that's so evil. Why would you make it chai alafu unampeleka mwenzako unaitia mwenzako cops? Like that's fucked up.
That is what they do. They like to make people look miserable.
That's fucked up.
Sasa hata wanasherekea watakuwa they would be
Alianza kusema sijui kuna kesi ya Wambo, sijui ni Wamboi, sijui nani.
Kesi gani haijafanyika ni mpaka saa hizi. Ngoja let me call Wambo.
Na chupa.
Let me call Wambo, hata mimi sasa nianze chai, wacha nitie Wambo kuja. Wacha nitie Wambo kuja hapa sasa.
Ulipenda Wambo mpaka ukapasua, wameona
Utakiwi kuwa hivyo. That's so evil.
Alimpiga na chupa, alimpiga na chupa, kwa hivyo it is true.
ya seremala umetoa kwa fridge ukamgonga chupa ya kichwa ya forehead mpropo. Hadi waliona video ya chupa wamesema.
Yeah, akasema sasa you see, I Steve, please you need to change. Hata wanaume wenzako bwana. Hey,
Manze hata mi manze Mbithe umeelewa message mimi nasikianga.
Ushaona ule mtu ako na pesa lakini abehave class yake.
Manze mi na usikia mi natambuanga Bigi, lakini Bigi manze kuna masaa zingine anaweka watu wengine hawaezi.
Na behave wako keroka.
No, me and my own soldier, my guy. I don't, me si thrive na watu, me na thrive na
Misery loves company.
thrive na watu.
Lazima kuwe na company za aina hiyo. Hawezi akakuwa
I don't need the company to thrive. I can thrive on my own, man. I don't need
Unajua niwaambie, kuna siku Bigi amenicall, amenipasha kama mwanaume, ameniambia vitu zinafaa. Unajua Bigi ni kama big bro. Ananiambia vitu za maana hivi manze, vitu nimetaka kusikia, lakini manze mi sielewi ni aje ana chill na watu hawawezi.
That's the thing. People want to see what they want to see. Me, I stand for my truth. Truth yangu hailipwi, doesn't have a price. Niambia na huko kwa siku ngapi? Si kesho anaamka aanze kuwa na OCD yake anawafukuza kila mtu aende kuosha nyumba yake. You don't even have a place to go to go. Hata malaya mwenyewe sasa anazungusha kinenge kila mahali. Sasa unakuja
Change tu ticket arurudi kwake nyumbani kwa watoto wake jameni. Hey,
shika watu wake. So
achange ticket arudi kwa watoto wake. The children are so young.
Kuchange ticket si lazima pia ulipe some fee, labda ana kaki.
Maybe it's just like maybe $200 to change. It's like $200.
Kama alikuwa na complaint ya $100, sasa hiyo 200 hakuna.
And why? Leave all that behind.
It's like $200.
Leave all that behind about her changing the ticket. But then she wanted to relocate to US. Why is she leaving herself in such chaos?
Ati what?
She wanted
This country is not for the weak.
Now why ajiingize kwenye hizo chaos zote, man? Leave her aside.
Lakini Big Daddy anaweza kama angeenda mtu kama Dama angesaidika.
Tokyo, how is she gonna relocate na kuna watoto?
Let me tell you Mbithe, mimi nimekuwa Mbithe,
Hebu tell me hata hiyo
That's what she said.
nimekuwa mediator wa hii relationship yao. And today after mi nilikuwa busy, niko class, napigiwa masimu left, right and center.
Mediator.
After nimetoka class nikasema hebu nishike hizi masimu. Nikapigiwa simu, nikapiga simu one of the contacts, nikamuuliza somebody I trust, what's going on, cause kwa nataka kuingia nijipate. Then nikapata Pesh kwa live. Huyu ni mtu tumekuwa tukiongea, okay? Mimi ndo nimekuwa nikifanya hii relationship yako yao ina work wherever they're fighting. I asked her, nilipanda hapo juu nikamwambia pole cause sijui nini inaendelea. Nikamwambia Pesh, I'm sorry for what is going on. But can you
Cookie, Pesha kuna low self esteem. You cannot advise her. Period.
Nikamwambia can you please call me? Kwani amenipigia simu nikashindwa, kwani pia mimi nimekuwa adui? She didn't even call me. Na huyu ni mtu amekuwa every time akona
Every day mnaongea.
Yeah. Every time she has problem with Biggie, she calls me. Mbona leo akufeel aje ya kunipigia ama akufeel aje? Basi mimi niko mbali.
Yana, I'm so disappointment nyinyi wanawake. I'm not good. I feel pain.
Geoffrey, kidogo tu.
Pain.
Kidogo my love. Akufeel aje ya kupigia Dama ama hata like anaitwa nani Jemima, watu anajua wako close na Biggie. Mbona aende kwa Steve?
Ende kwa Steve.
No, Cookie. Ausikizi Cookie.
Yeah.
You cannot listen to the memo. Alipigia Jemima, Jemima akamwambia, Jemima did not want to contain her with that kind of energy. So she looked people that I disagree with. Jojoy ako na low self-esteem, she has a small brain, kama Steve Nice. Then those are the places that could contain her. Nimeongea na Jemima. Jemima was the first person to call me.
Dama.
She knows Dama is always there for you. And Dama ni mtu ako na very right
Alitafuta Jemima, Jemima alimkataa. Jemima alisema huwezi kuja kwangu.
What about Dama? Kama Jemima alimkataa, mbona kupigia Dama?
Aliambia Jemima
Hatukusikii.
Because his friends will manipulate her to keep quiet. Ni kama amemute labda.
I'm not talking.
Geoffrey,
Lakini pia nyinyi mabebi wa Biggie mna nguvu.
Mimi, I'll remain on friends for the rest of my life. It worked very well.
Geoffrey.
Umejaa ngori. Prince Mwiti, hi. Uko aje?
Mwiti uko na mambo ya
Panda hapa juu.
Hapa juu.
Uki nimepigwa comment ya Mwiti.
Mwiti, panda hapa juu niulize maswali.
Mwiti anamwambia naomba uoge kwa sababu Steve atakuja kutuambia. Oh my God, Mwiti, why?
Mwiti, pandisha hapa juu ndio ulize maswali. But wacha nikuulize, so Cookie, she hasn't called you back.
No, she didn't reach back.
No, she hasn't called me back. Na namba yake ya drama naifanyi kazi because I tried to reach out, ako offline. So nikapanda hapo juu nikamwambia cause mimi of lately nimekuwa nikiavoid busy makelele za TikTok, machai. I decided to focus with myself. So sikuwa nataka hizi kelele. Nikajaribu kumreach out kando ndo nisikie what really happened, nisikie side yake cause she's like a sister-in-law to me. She always talks to me about Biggie. Wakikuwa in trouble she calls me. Nikamkosa kwa simu, mi nikapanda hapo juu nikamwambia, "Hey, I'm sorry for what is going on cause sielewi. Can you reach out to me?"
Nani, I want to say this and the first and the last. Munipe attention please.
Haya, Geoffrey Baidali, wacha kupatia attention.
Nipeni attention, siwezi nyamaza nikawa nimerogwa.
Haya, mimi be there hapa sema.
I want to say this.
Tunakusikiliza celebrity.
Wacha tu ni haki niongee. Haki nimeteseka. Kunyamaza is not easy for me.
Celebrity.
Ulikuwa umelala, Geoffrey.
I want to say sikuwa nimelala, nilikuwa
Wait, guys, ati wameangusha account.
Lala, mute.
Hey!
Acha kunipigia mayowe.
Na mimi nitaenda kwa uwale
Account ya nani?
Katimba kana.
katimba kote katika yote kinembe usinilete.
Account ya nani papi?
Si comment
Big Daddy, I want to say this because I love you.
I'm sorry guys, I was on call. Oh, what happened? What happened?
Big Daddy, I want to say this.
Sorry.
Big Daddy, ile story unapigwa vita is not okay for me.
No. Skiza Geoffrey. Geoffrey, I'm not a weak soul. I don't need anybody's validation. One thing nilisema, if somebody is coming to fight me here, kuja na legitimate case. Because case iko kotini.
Na the
Wale maduanzi naona wape Steve Nice, wakina Mary, those are people that have never set foot in court. They don't know how the system legal works. They think having money, owning a business in America is what the legal requires. The legal will require your presence, your expression, your impression, what you portrayed to what is happening in the society at that point when it's called for. Pesh does not know her gang with these individuals are not wamejiweza. Pesh wanted to move here so badly that they are record that nilirecord akisema, "Pesh, I recorded you when you said you wanted to move to the US. I can use those against you in the legal court of law, saying that you want to migrate in an illegal, lawful way." But I choose not to because I'm not a greedy motherfucker. I don't intend to harvest when people are crying. I intend to harvest when the time to do my harvest. Nasikiza? So Geoffrey anasema leo mimi siko hapa kwa masi ya mtu.
Sentimental narcissist.
Cookie has been my sister for the longest.
Eh?
Cookie has stand with me.
Narcissist ameamua kukuwa sentimental.
Regardless of our so many opinions, does not aligning to each other. I say one thing. Mkikuja hapa kuni put down Steve Nice, wewe na huyo Mkamba mjinga na huyo Mkikuyu mwingine mwenye matako imeshikana na mgongo, you mkuje na ukweli.
Sasa I am put down.
Come with the truth.
Sikia.
And I thank God one day tafuta mwenye nilikuwa when I was where I was, I didn't look for your motherfucking asses to come and bail me out.
Hebu sikia vile anadhalilisha.
I don't need to be bailed out. The state was buying my story and they believe the story that I'm saying is true. And
Ati they were buying your story.
I'm going with that all the way. Pesh, you have one task, I swear to God. If you don't show up on this one, It will be the end of you in the United States of America because the data zako zenye unatumia hautawezi tumia kwingine because I will go personally there and withdraw myself.
Ala.
Pesh, you're fucked up.
Na hiyo si ni threat.
Fucking fucked up. Tumia chukua microphone.
Ai.
Geoffrey, chukua mic.
She's fucked up. He doesn't know it. He doesn't know it yet. But she's fucked up.
Eh, eh, this man.
Geoffrey, chukua mic.
Ah.
Anyway, Biggie is grown enough. Hata mchomea.
Nani ulikuwa unataka ku up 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 up, ulikuwa unataka kusema something, umeshinda up up huko chini. Ama ulikuja kuota jua?
Nimechukua.
Melanie.
Kuki,
Yes, papi.
ni mimi unaongelesha?
No, Melanie, huu sijui Melanie sijui nani. Ameshinda up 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 na amekuja hajasema anything, so sijui alikuwa amekuja kuota jua ama.
Bigi niache.
Poa poa mambo.
Hakuna jua sahi, hakuna jua sahi.
Okay, basi
Nimekuja kuongelesha Bigi.
aya, ongea tukusikie.
Eh, amemute.
Jamii hapa anaongea.
Acha niwaambie, it's not okay. This best vitu mnafanyia Big Daddy.
Si Geoffrey.
It's a
No, Geoffrey, this is bana. Geoffrey iko poa. I'm fucking well where I am right now. I don't care about those minions.
Zidadi, do you wanna come up?
The fuck cares about Steve Nice pilot? Steve Nice is a fucking local pilot. He doesn't even fly planes from here to Dubai, Qatar, and all that shit. He's a fucking local pilot. Maina amechanganyikiwa na maisha.
Chata chata whatever
Alafu acha niwaambie local pilot ni the same thing na kufanya 9 to 5.
Na nimeona ni Big Daddy anakukula kinyumba. Nimeona huyo nani Steve kuna vile
Hakuna sijui nini.
Mwambie, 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 mwambie mtu wangu.
anakupiga vita.
Nobody cares about the opinion.
Eh, manzi, hakuna mtu anajali juu ya local pilot.
Wakuje kama kwa noma, nataka kitu moja wafanye hivi.
Wacha niwaambie, wacha niwaambie.
Cheki, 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 Paps. Wakuja wa testify. If they're big enough, let them come and testify to this court.
Wacha nikwambie Bigi, mi niliacha kufly juu manze nilirealize manze hata ukifly ni the same money na fucking 9 to 5 working ass niggas.
I swear to God, I will
Wanafanya tu, wanalipwa tu the same amount of money. Hakuna ati mali mtu wa local pilot. Ndio maana niliachana nikafungua biashara ya trucking.
Ambie
Let them to come up.
Hakuna mali mtu anaenda na mambo ya pilot ati sijui hapa hivi local.
nitapanda ndege nipate pilot ni Steve, nashuka hiyo ndege.
Eh, manze.
Tell them to come up. If they have any extra thing to show, tell them to come up.
Basi nilisikia yeye na za cargo. Mbona mnasema anaenda? Nilisikia anaenda na za cargo.
Zaka za kuyo mzigo. So mwambie kama ako legit.
Ye huenda na cargo, sio commercial.
Niko na swali. Ngoja, niko na swali nyeti ambalo Bigi ameongea saa hizi.
Hebu uliza my brother.
Bigi umesema Wakamba na Wakikuyu, lakini hapo mwisho ukamaliza na matako imeshika na mgongo. Kitendawili tupatie mji tujibu. Thank you.
Wewe Raf. Zidadi, mimi unajua ni nani, lakini unataka chai, unataka maneno.
Geoffrey unalia. Geoffrey analia huko juu. Geoffrey unagongewa, mwanaume wako ameenda.
Tuache tukiwa tunagesa ama Bigi, utaki kujibu hiyo swali?
Swali gani mmeuliza?
Kitendawili tumesema utupatie mji, maana umetupatia kitendawili. Umesema Wakamba na Wakikuyu wajinga, lakini ukasema huyo wa mwisho ambaye matako ameshika na mgongo, yani ako kabati ni nani? Hatutaki tukianalyze kule, tuanalyze vitu hatujui.
Wewe mwili wa kama serikali za serikali I don't have that shit going on in the government. Niambie tu vitu zenye. Let me just see the name.
Full mkoba.
Okay, basi acha tuseme ni Joy Joy.
No, Jojo, no. Don't involve Jojo in this place.
Aluo tafadhali, Alot si Mkikuyu wala Mkamba.
Usinvolve Jojo kwa hii. Yeah, yes, Jojo.
Kome Alot.
Ninyi msilete majina ya Luocha hapa, okay? Mheshimiwa.
Wacha basi nishuke hapa chini. Swali langu limekataa kujibiwa, acha nijijazie. Nitauliza Joy Joy anionyeshe kama imeshikana mgongo.
Wewe tu angalia kwa Kiswahili.
Nauliza Jojo. You can ask if you want to. Lakini mabishano yangu akuenda kwa issue zenye wako.
Ati atauliza Jojo nini? Where Raf daddy?
Ngojea, ngojea nijibu hii malaya.
Is daddy?
Wacha nijibu babi hii malaya, malaya yenye imechoka na maisha mpaka iko na kiera kwa mkondo. Pretty Joy.
Unaita nani huyo?
No, nani babi, nyamaza kwanza. Pretty Joy, ndio maana unakaanga siafu. Unajua ile siafu yenye inaokotwa kwa barabara yenye imezoea takataka chafu. Mimi nikiugiwi TikTok nikisikia ni huku niakimbia huku. You don't know that?
Kimbi.
Mi ni kimbikimbi, mi usiniletee hapa ujinga yako. Wewe ni kunguni.
Wachanani na Geoffrey wangu.
Alafu kitu nasema hivi, hata mimi nikipata hii mboro ya Big Daddy lazima niikalie niingize mkundu ndani.
Haya, Geoffrey, kazi kwako.
Mbile tumefika wapi na wewe?
Tumefika, hakuna tulikuwa tuna analyze hapo kwa kusema
Alafu mi iko hata bite nikuambie, mtu anakula Big Daddy ni Steve Nice huyu msenge mwenye alikuja hapa.
Achana na
Hey, Geoffrey, just to clarify, I'm sorry, but I have to clarify this. Mbile, I've never been any bisexual person to a same-sex situation.
That you know. Do you have to be told?
But kwa hii media umewahi ninyongesha kwa maji na miaka ati nonsense.
Ama alikuwa anakutoka ndo kwa maana anakuchukia.
Ah, nimetoa sana ya
Mbona Steve anakuchukia ama alikuwa na crush na wewe?
saizi.
Hata mi nashangaa. Nakumbuka Big Daddy akiwa Florida anasema the only person I talk to my secret is Steve.
Tangu afike pale pale tunaita Seattle, tunakuanga bisexual 24/7. Alienda
Geoffrey kana nduka we.
akalala na Steve, hakutomba Steve. Steve alikuwa anataka kutombwa. Unajua Steve hupenda mbona.
Wacha niruke pande ile ingine, wacha niruke pande ile ingine na nione kama tunaanza kuaddress addressing the nation. Mimi niko kote kote guys. Niko kote kote guys.
Sawa judge.
And ndarudi nikiwa na swali lingine. Acha nirudi kwa pande ile ingine. Na Peshi anazungusha
Sawa Ralph, sawa Ralph.
Peshi anazungusha matako pande ile ingine. Unasikiaje Bigi? Thank you. Acha nishuke hapa.
No.
Where is daddy? Koma.
Pesa nataka kuzungumza wapi? Nataka ni
Hiyo ni information yenye
Matako kutoa aibu.
bila lazima siku ngapi? Pesa kuna losses the taking another.
Lazima azungushe matako kutoa aibu juu alikuwa anasema Bigi anakula 15 years na ametoka within 24 hours.
Low self esteem na akampenda. Ako na low self esteem na bado alienda kumtongoza.
Maybe almost 12,000. Angalia account yenye amejenga sijui the whole year. Mimi niko na watu hapa, hii ni watu wa days, bro. I can make probably 40K to 50,000 if I want to. The fuck?
Oneni achievements za Big Daddy followers.
Hebu nikuulize, alisema saa zile askari walikuja, ulikuwa na unajua kila mtu wajiwa separate. Ulikuwa unaambia askari ati nimelipa rent yangu, sijui nimefanya niko na 400 400 followers kwa TikTok.
No. Bide okay, when the cops call in the side, Bide, listen. Bide, don't be used and be accused of minimal and public defendant conversation. When she called cops on my ass, she was at my place. Hiyo kitu moja kwanza but she really fucked up. Unasikia? When you call cops na uko kwa mtu na hakuna any injuries, you're not bleeding, haujanyongwa, kuna any bruises, it's just you claiming that ulikuwa beaten up. Why do you think the court would let me go kama ningekuwa nimeumiza? Mbile, let us be realistic. Let us just be realistic for 2 minutes. Tuache emotions and feelings and hizo umepiga mtu, Mbile, umepiga mtu, ameumia, ametibiwa na ambulance, because ambulance comes either way, whether the person is injured or not, just to verify that they are okay. Do you think the ambulance would have left this place na mimi nichukuliwe na cop, knowing that this person has been injured, needed to be treated? She has no place bleeding, she has no nose bleeding, she has nothing bleeding in her body, just accusations of
Alisema Bigi vile makarao alikuwa anakuja tulikuwa natoroka makarao.
Sikutoroka makarao, nilikuwa natoka because nilikuwa nimekaa kwa drive through yangu for long and I was like, you know what, I gotta go. Mimi nimekaa hapo nimejaribu kureason naye, we're not reasoning up.
Chiro majani ni hebu weka midomo vizuri.
Huyu umenipaka mingi.
Si mingi, ni kidogo.
We unanipaka mingi.
Waendelea hapo.
Niendelea hapo. Okay.
We Bigi, hata mimi wacha nikuambie, hata mimi ile siku nani ako na yako? Oh, we hata mimi ile siku nilishikwa bana, nilikuwa jaribu kutoka nitembee nikijifanya la kutoa trash.
Mimi sikuwa natoa trash. Sikuwa natoa trash na ni sikuwa natoa trash.
Yeah bro. Mi nilikuwa tu najaribu mimi sasa kudanganya, mimi nilikuwa najaribu kuhepa. But
First of all, wacha nikwambie kitu moja, Cookie. If I wanted to run away, nilijua first of all nimekuwa na
Kuki ameshuka.
jana.
Kuki ameshuka.
Which means if I wanted to go, I would not wait for Karaus to come. I would have ningeenda. Hiyo ingekuwa ni smooth operation.
Hebu hapo.
Imagine Ndio ameambiwa.
Oh, amekuja.
Imagine Cookie, hii ingekuwa ni between me na state. Ingekuwa ni between mimi na yeye na state because it would have been what she told the state and the state would be looking for me based on what she said. Imagine that would have been the best case to win because I was not there, I was not present, I don't have to explain my side.
Exactly.
He does not have to explain her side. It was just me, niseme state. Naweza ruka niseme state. I don't know fucking, I don't know her. I don't know that bitch. I can tell the state that but they don't have anything. They will not even give any charges nikisema simjui. So long as hujapatwa kwa the what is it called? Kwa crime scene, Cookie, you are good to go. I swear to God. Mapolisi wa US si wale peti wanataka kwanza. It was yeye aenda aiweke hii kesi ikuwe serious, sisi sioni kesi ni serious ndio nikuje kutafutwa. Mimi jana ningehepa, ningesema ningetoka nijiondoke kwa hiyo scene. Na Jude anaenda US Germany Wednesday. Na ni wa dodge until past Wednesday. I would not have any case because she have to be there to present the case na explain fingerprints zake zichukuliwe, zangu zichukuliwe, and to explain what happened. But the fact that I was at the scene, that is the only reason why hii kesi bado iko. I had the reason and the chances to flee the scene.
Yeah, that's true.
Some of you don't even understand that sequences. Mnafikiri tu ni mimi what's up?
Bigi, kesi yako inaenda kwa DA, District Attorney.
Niende mimi kumdanganya DA mpaka siku gani? German government, are you stupid in your
Joffrey. Nani Joffrey unauma na kupuliza.
Joffrey, which side are you?
Anakanyaga Bigi pia.
I don't know, labda moderator atani. Wacha at least ameenda mbio. Unaona kitu nawaambia?
Tena ndio naulizaje? Okay.
Ati ameenda mbio.
Watu wengi US wana assume, by the way, US is the only place where justice is making sense. As much as As much as watu wanasema sijui justice haifavor mtu and all this and that, it favors people with based on the allegations.
Yeah, ni kweli.
Peshu
But wacha niwaambie mimi, wacha mimi kwa nini napenda
Tumekujua kwa familia yetu.
Kuki, wacha niwaambie ukweli, mi hata Big Daddy kabla arudi hapa sasa hivi, mi kitu nafurahia mimi hakuna mtu takataka hii inaniambia hapa chini. Bora Big Daddy ameingizwa ndani, amechikocholea kwani amefinywa makenda bana. So bora Big Daddy ameingizwa ndani, amepata adabu kidogo. Mimi msiniletee, ataacha kutomba bibi wengi.
Kitu nafurahia hapa Joffrey, kwa history yote, si atafurahia Bigi ameshikwa, lakini sasa atakuwa hawezi kunichamba niambie niliingizwa ndani kwa kupiga mwanamke. Tuko the same WhatsApp group baba. Uko aje ka baba?
Ralph Moli uko na ujinga.
Simu zake atoke kwa simu muambie hizo vitu.
Niliwaambia TikTok hakuna
Ukachora saba venye nilichora saba, ukachora saba venye nilichora saba, nikaambiwa niko ukakuwa tuko draw, tuko draw, tuko draw na wewe.
Zaidi itakuwa nachapa watu wawili, sitachapa mmoja.
Sasa
We Ralph uko na ujinga walai tena.
Oh yes.
Wote amekamatwa wote wawili. Huyu amefungwa pingu kwa miguu.
Na nasikia yes. Amefungwa pe, ameingizwa hapo ndani akatolewa nguo zote vile nitolewa. Embarrassing by the way, akiwaambia how embarrassing it is guys. Unaambiwa ukooe. Koa.
Eh, kama bye.
We So embarrassing, guys.
We back Kamba girl. Kamba girl, thank you for gifting.
Wewe KP, hebu nitumie kitu ya maana bana.
Kama guys unakuwaga gifta wangu.
Wewe umekuja kuokota ama umekuja hapa kubudu?
Sina kwa gifta wangu ama?
Wacha tuone, mimi hata sielewi KP ana stand wapi.
Ah, mimi gifta wangu amekuja. Gifta wangu amekuja. Best TV.
Oh, KP ni mtu wako.
Best TV. Yes, Best TV ni mimi ni wangu.
Aya. Mwambie atoke kwa DM yangu ama nitumie kitu.
Koma, wacha uone vile nini Best TV anafanya kama yeye. Cheza kama wewe.
Kama umeanza kutumatuma ovyo ovyo.
Cheza kama wewe Best TV hapo.
Ameanza kutuma ovyo ovyo.
Kamba girl, huyo ni Best TV na wewe.
Sasa uko na gift
Huyo ni Best TV.
Na baba ameanza kutuma ovyo ovyo.
Mimi niko na kama kana Best TV guys.
Ati Best TV ati Kamba girl kama ameanza kutuma ovyo ovyo. Geoffrey.
Ameanza kutuma ovyo ovyo bana.
Unataka kuclaim peke yako. Ati kama umeanza Kamba girl. Kamba girl.
Kama mkaze
Kama
Hey, thank you, my sister. Thank you, my sister.
thank you, my love. Thank you.
Thank you, my beautiful sister.
Tukatumie kulukulutumie kitu cha maana kamba girl.
Thank you, my beautiful sister.
Wajua Bigi ana watch nini, ana watch kule vile pesha anazungusha matako.
Kamba princess, thank you, my love.
Na wachini pesa ya kinyonga akiinua kinembe.
Nyangana kele tukaito.
Mi uzuri wangu kitu nafurahia wewe mwenye ulikuwa unanipiga hapo chini. Bora Big Daddy ameingizwa ndani. Hakuna solution nyingine utaniambia. Hiyo ni nonsense. Kwanzia leo nitakuwa naambia Big Daddy, Kembo uliingizwa ndani, hakuna kitu kingine. Nimepata content creator. Hai, mkikamatwa nisikose kuongea. Nyie ndio mseme Geoffrey nyoksi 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 gani anakuomba pesa. Mi naomba watu wako na pesa. Bita siku hizi
Msishangae mkiona Big Daddy anarudisha Pesh airport.
hata ndio hiyo na
Block, nampiga block ya mkundu.
Eh, Mbithe, Mbithe unasemaje?
Hiyo tukimwona akirudisha airport.
Namwambia vile nasema tusishangae ukirudisha Pesh airport, tunakupigia block ya mkundu.
Mi nanyamaza tu kama kawaida.
Hata saa hii unaweza pata ndio wanaongea na unajua
Bigi, Bigi, Bigi. Ngoja ni hebu mtu wa mwiti. Bigi unajua
We Mashi unakamwomba kufanya nini?
kumchili.
Bigi unajua ulituharibia mboka sababu tulikuwa tunataka kuanzisha mchango. Umetuharibia mboka kwa kutoka haki wewe. Umetuharibia mchango. Tulikuwa tunataka kupanga mchango kweli kweli hapa.
Eh, tulikuwa naanza mchango.
Umetuharibia mboka, ulikuwa hutaki ilikuwa itakikani utoke. Tuanze mchango, hata bidhaa alikuwa ameshaanza kuorganize watu wa Seattle wachange. Umetuharibia mboka sana kama
Eh, watu wa Seattle tulikuwa na
Guys, mnifollow, nilipoteza account please.
nisha kufollow.
Mnifollow.
Nilikuwa naambia watu wa Seattle please, oh hii nyingine. Nilikuwa nawaambia please watu wa Seattle, WhatsApp group tuanze sahi, we need it. Hey, mi nilikuwa naona we. Hey. Anyway, Mungu ni mzuri. Mtaona Big Daddy anarudisha pesa.
Wonder all day. Ralph Muli, usikuje hapa kujipendekeza. Ulikuwa kwa live ukijipendekeza, ukisema vile Big Daddy ana pesa atachukua sijui private defendant. Sasa hii unakuja hapa kujipendekeza as a whomst are you for who?
Unafikiria hapa kuna mtu nilizaliwa na yeye. Nilizaliwa na yeye.
Alikuwa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.